Hapa tulikuwa na taarifa iliyoletwa na mwanahabari wetu Hamisi Suleiman kutoka Kariakoo katika mtaa wa Mchikichi na Swahili, ambapo kulikuwa na maji taka yakitiririka baada ya chemba mojawapo ya maji taka yenyewe kutiririsha hayo maji. Sasa leo mamlaka inayoshughulikia maji taka na usafi wa mazingira kwa maana ya DAWASA katika wilaya ya Ilala imelipatia ufumbuzi tatizo hilo la maji taka katika eneo hilo la mtaa wa Mchikichi na Swahili. Huyu hapa tena Hamisi Suleiman na taarifa hiyo.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wafanyabiashara katika mtaa wa Mchikichi na Swahili wamekipongeza kituo cha runinga cha Channel 10 kwa kuonyesha hali halisi iliyokuwepo katika eneo hilo jana, na hatimaye mamlaka zinazohusika zililazimika kuweka kambi usiku kucha kushughulikia kero hiyo ya maji taka, na hali ilirejea kama kawaida katika mitaa hiyo.
Tunamshukuru Mungu na pia tunawashukuru Channel 10, maana hali ya jana ilikuwa ni mbaya sana, lakini walivyokuja kuchukua nani ile taarifa, nadhani serikali imeona na imetusaidia kwa kweli. Kwa siku ya leo tunaona ni pakavu, pia pako vizuri. Kwa hiyo Channel 10, Mungu awabariki sana na muendelee kufanya kazi kama hii ili kuikumbusha serikali, pengine inakuwa inajisahau, wanajisahau viongozi wetu.
Tukio lililotokea jana la uchafuko wa mazingira katika huu mtaa imekuwa yani kwa kweli ilikuwa ni changamoto sana kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, na pia tunashukuru kwa waandishi wa habari kutusaidia katika changamoto hizi. Wamefikia pazuri sana mpaka leo kupata mwafaka na kukaa katika mazingira yaliyokuwa yako sahihi kabisa.
Hali ya jana mtaani kwetu hapa ilikuwa sio nzuri, lakini tunashukuru leo mamlaka zimekuja, mamlaka zimesikia, zimekuja, zimetekeleza na zimesafisha mazingira, yamekaa salama. Nashukuru mbunge pia wa jimbo la Ilala Hassan Zungu alikuwepo eneo la tukio, amefika hapa. Mamlaka zimeshughulikia swala hili na hali imekaa shwari na shughuli zinaendelea kama kawaida.
Jana kituo hiki kiliripoti taarifa ya uwepo wa maji taka katika mitaa Mchikichi na Swahili ambayo yalikuwa yakitiririka na kusababisha kero kwa wananchi katika mitaa hiyo. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.